Na vigelegele.
Umetupa madhabahu yenye macho inayoona matatizo yetu.
Makofi na vigelegele. Tuwabariki watu wa Lulembela.
Sisi tumeshasaini, tumeshakula kiapo. Tumeshaweka agano. Litakalokuwa na liwe, litakalokuwa na liwe. Tutatumika na Baba, Baba yetu Nabii Meshaki. Sisi tumeshasaini, tumeshakula kiapo. Tumeshaweka agano. Litakalokuwa na liwe, litakalokuwa na liwe. Tutatumika na Baba, Baba yetu Nabii Meshaki. Baba yetu Nabii Meshaki. Maneno machache kazi kubwa. Porojo hakuna. Hakuna uganga wala uchawi. Sisi tumeshasaini, tumeshakula kiapo.
Aise, tuachie nafasi sasa, wajinafasi. Tuachie nafasi sasa, kwaya yenyewe wajinafasi waonekane. Tuwape nafasi waonekane. Makomando wa Yesu. Hebu wape zawadi ya makofi na vigelegele. Wape zawadi ya makofi na vigelegele.
Shangwe vigelegele, shangwe vigelegele. Simba wa kabila la Yuda amezaliwa leo, Simba wa kabila la Yuda amezaliwa leo. Ni komando, Yesu anaweza yote. Ni komando, Yesu anaweza yote.
Makofi na vigelegele kwanza.
Alikuwa mchawi mkubwa, mchawi mkubwa katika mji ule, alishangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema yeye ni mtu mkubwa wa taifa la Wasamaria, akisema yeye ni mtu mkubwa. Watu wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa. Watu wote wakamsikiliza, yoyoyo, tangu mdogo hata mkubwa.
Jamani, hebu wapigieni makofi kwanza.
Lakini kulikuwa na mtu mmoja, jina lake aliitwa Simoni. Lakini kulikuwa na mtu mmoja, jina lake aliitwa Simoni. Alikuwa mchawi mkubwa, mchawi mkubwa katika mji ule, alishangaza watu. Alikuwa mchawi mkubwa, mchawi mkubwa katika mji ule, alishangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema yeye ni mtu mkubwa wa taifa la Wasamaria, akisema yeye ni mtu mkubwa.
Jamani, hao watu wanastahili pongezi. Tumbariki udada mjamzito.
Watu wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa. Watu wote wakamsikiliza, yoyoyo, tangu mdogo hata mkubwa.
Wapigie makofi na vigelegele. Kila saa umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa umwaminifu Bwana. Oh, kila siku, kila siku, kila saa umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa umwaminifu, oh Jehova, kila siku, kila siku, kila saa umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa umwaminifu Bwana. Hata sasa ni mwaminifu, hata sasa Bwana, kila siku, kila siku, kila saa umwaminifu Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Keti kwenye kiti chako na umpe Yesu makofi ya shangwe kama kanisa.
Amen, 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 amen.
Wangapi mko tayari kutembea na neno la kinabii siku ya leo?
Amen.
Leo ni siku ya kukomboa mzunguko wa maisha yako.
Amen.
Leo ni siku ya kukomboa mzunguko wa maisha yako.
Amen. Amina.
Kila mchoro wa mwanamke wa mafanikio kwenye ndoa ulioharibiwa leo unarekebishwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Pokea upako kwa ajili ya mwanamke wa mkoa wa Geita.
Amina. Amen.
Unapofunguliwa wewe na mkoa wetu wa Geita, wanawake wote wafunguliwe.
Amina. Amen.
Unapofunguliwa wewe, kanda ya Ziwa, wanawake wafunguliwe.
Amina.
Mungu awatendee mambo makubwa.
Amen.
Naitwa mtu wa Mungu Nabii Meshack Mpanduji, mwangalizi wa makanisa ya PCMA Mlima wa Moto. Lakini niliyesimama hapa ndiye katibu mkuu wa Umoja wa Makanisa ya Kitume na Kinabii Tanzania,
Amen.
chini ya Rais wa Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Alam Mwantyala.
Yeah. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Alam Mwantyala aliniambia nitakaposimama leo kusema kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Geita na kanda yetu ya Ziwa, aliniambia kabla sijaanza kuzungumza niwaletee salamu kwamba anawasalimia na anawapenda sana.
Amina. Amen.
Tutatumia nafasi hii ya siku hii ya wanawake kufanya maombi kwa ajili ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, sababu na yeye ni mwanamke. Upako huu unayomfuate leo katika jina la Yesu aliye hai.
Amina. Amen.
Baada ya salamu hizo, naomba nikusogeze sasa kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Nataka kusema na wewe, nataka kuuponya moyo wako.
Amina.
Ninaposema hapo, unapofunguliwa leo hapa, kwa sababu tuko na wenzetu wa Star TV, ninaamini wanawake wote Tanzania nzima na walioko nje ya Tanzania watapokea ujumbe huu na utaleta matokeo kwao katika jina la Yesu aliye hai.
Amina. Amen. Amina.
Sisi wote hapa ni wanawake.
Amina.
Hata kama jinsia ni ya kiume, lakini kwenye ulimwengu wa roho sisi ni wanawake.
Amen.
Tumeolewa na mume wetu ni Yesu Kristo. Sema amen.
Amina. Amen.
Kwa hiyo ninapoleta ujumbe huu, sizungumzi tu na mwanamke kwa jinsia, nazungumza na wewe ulioko mahali hapa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Leo nataka nizungumze somo fupi sana. Kwa nini vitu vyako? Kwa nini vitu vyako vinakwama? Ngeukie mwenzako. Huyu ulionaye hapo ni mwanamke mwenzako. Usiangalie jinsia, mwangalie, mshike mkono, Mwambie wewe mwanamke,
Wewe mwanamke,
kwa nini vitu vyako vinakwama?
kwa nini vitu vyako vinakwama? Amen. Amina.
Pokea upako wa kukukwamua kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Tazungumza mambo matatu ya msingi sana.
Amina.
Na wewe unayenitazama, na wewe ulioko mahali hapo unanisikiliza, ninaamini hautabaki kama ulivyokuwa.
Amen.
Wakati Mungu ananisemesha mambo haya, niliona watu wa mkoa wa Manyara wakifunguliwa. Wakati niko kwenye maombi, nikaona upako huu unasafiri hadi Singida.
Amen.
Nikaona upako huu unasafiri hadi nyanda za juu kusini.
Amina.
Nikaona upako huu unasafiri Morogoro na Dar es Salaam.
Ndio.
Nataka nikuhakikishie, utakayeamini hautabaki kama ulivyokuwa.
Amen.
Pokea upako kwa niaba ya mikoa mingine kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sambaza hii nguvu ya Mungu kwa mikoa mingine kwa jina la Yesu.
Amina.
Kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 29 mpaka 33. Aliyefika anaweza akasoma maandiko hayo.
Neno la Mungu linasema, ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi.
Ndiyo. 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 Sema kwa nguvu, alituma wawili
Alituma wawili
kati ya wale wanafunzi.
kati ya wale wanafunzi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanafunzi wa Yesu walikuwa wangapi?
12.
Nataka kusikia sauti ya jeshi la Bwana. Wangapi?
12.
Lakini Yesu akatuma wanafunzi wangapi?
Wawili. Amen.
Nitume na mimi Bwana kama ulivyotuma. Habari ya msamaha na dhambi kutubiwa. Akatuma wangapi? Kati wangapi?
12.
Yesu anataka watu wawili leo awatume kwa ajili ya kusababisha mambo makubwa kwenye familia yako.
Amen. Amina.
Moja ya hao watu wawili waliotumwa leo, mmoja ni mimi, nimetumwa kwa ajili yako,
Amen.
na wewe umetumwa wa pili kuja kunisikiliza kile nilichoagizwa.
Amina.
Kwa nini Yesu anatuma watu wawili kati ya watu 12? Na aliwatuma kwa ajili ya nini? Nataka unifuatilie vizuri niweze kukusaidia. Fungua kinywa sema amen.
Amen.
Fungua kinywa sema amen.
Amen.
Ndio maana leo uliko huko, huko unakoishi, kwenye mtaa wako, kwenye wilaya yako uliko, kwenye mkoa wako uliko, wewe ambaye umeamua kumtafuta Yesu, ukaambatana na watumishi waliotumwa kwa ajili ya kufungua watu, bado wako watumishi wa Mungu wengine wanapinga habari ya kufunguliwa.
Amen. Amen.
Fungua kinywa sema amen.
Amen.
Biblia yangu inasema alipowatuma akawaambia, nendeni katika kijiji fulani, mtamkuta mwanapunda amefungwa, mfungueni.
Amina.
Kwa kazi ya wale watu wawili, watumishi wawili waliotumwa, ambao Yesu ndiye aliwasoti mwenyewe, maana yake ndani walikuwa na huduma ya kufungua watu.
Amen.
Anayenielewa mmoja aseme amina.
Amina.
Wale 10 hawakuwa na huduma ya kufungua Ndio maana Yesu hakuwatuma kwenda kufungua mwanapunda.
watu. Amen.
Kwa kuna watu wapo leo wanapinga madhabahu hii ya Mlima wa Moto. Tunaposema watu wanakuja kufunguliwa, wanasema hakuna kufunguliwa, hakuna deliverance, usihangaike nao.
Amina. Amen.
Hawajatumwa, ni miongoni mwa wale 10 ambao Yesu hakuwatuma.
Amen. Amina.
Usihangaike nao, wala usiwaseme maneno mabaya.
Ndio. Ndio.
Si kila mtu ametumwa kufungua watu.
Amen.
Ndio maana Yesu akachukua watu wawili special kwa ajili ya kumfungua yule mwanapunda. Sema amina kama unanielewa.
Amina. Amen.
Leo sio kesho.
Amina.
Leo sio kesho.
Amen.
Sasa hivi sio baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo ninataka nikutahadharishe leo.
Amen.
Kila mtumishi ameitwa kwa staili yake.
Ndio.
Kuna mtumishi utakutana naye kule, ni mtumishi mkubwa wa miaka mingi, lakini anapinga habari ya mafuta ya upako.
Ndio. Kabisa.
Usihangaike naye, usimnene vibaya, endelea kumuombea, maana ni miongoni mwa wale 10 ambao Yesu hakuwatuma.
Amen. Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Kuna mtumishi katumwa kuwachunga tu watu.
Amen.
Mimi nimetumwa kufungua, naomba ututofautishe kati ya wale wawili na wale 10 waliobaki.
Amina. Ndio. Amina. Amen.
Kwa hiyo acheni kutengeneza migogoro,
Amina.
endeleeni kuwaombea hao watu.
Amen.
Yesu amewaweka kwa kusudi lao jingine.
Amen.
Na wewe ambaye unajitambua ni mwanapunda, umefungwa, unahitaji mtu wa kufungua, pambana na mtu wako aliyetumwa kufungua.
Amina. Amen.
Nchi yetu hii inahitaji amani.
Kabisa.
Nchi yetu hii tunahitaji kuomba amani.
Ndio. Amen.
Hatutaki kugombana kwa sababu ya tofauti ya dini zetu.
Amina.
Kila dini na utaratibu wake.
Kabisa.
Pambana na wakwako aliyotumwa kwa ajili yako.
Amen.
Kwa hawa wawili Mungu alipocheki akaiona ile neema ya kufungua. Akaiona ile huduma ya kufungua.
Ndio.
Akaona hapa hakuna huduma ya uchungaji, hawa ni watu wa kufungua watu.
Kabisa.
Wachungaji akaweka pembeni. Wainjilisti akaweka pembeni.
Amen.
Maana ameona jambo linalokwenda kufanyika sio la wainjilisti.
Amen.
Jambo linalokwenda kufanyika sio la walimu.
Amina.
Jambo linalokwenda kufanyika sio la wachungaji.
Ndio.
Ninamhitaji mtume aliyetumwa kwa ajili ya kufungua.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma mstari wa 30.
Mstari wa 30 inaendelea kusema.
Ndiyo.
Akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili.
Akisema, Kinachowakabili.
Na mtakapoingia ndani, mtaona mwanapunda amefungwa.
mtakapoingia ndani, Mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye Hajapandwa na mtu yeyote bado.
ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa.
Mfungueni mkamlete hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja hapa leo.
Amen.
Yesu amenielekeza.
Ndio.
Kuna mwanapunda amefungwa.
Ndio.
Nazungumza na wanawake wa Tanzania leo.
Amen.
Yesu ananiambia, kuna mwanamke amefungwa.
ndio, Kabisa.
Kuna mwanamke amefungwa.
Ya. Amen.
Na aliyetumwa mfunguaji ameingia.
Ndio.
Na tayari ninakutazama.
Amen.
Na tayari ninakuona.
Amen.
Ninaona mahali ulipofungwa. Ninaliona tumbo lililofungwa. Naiona ndoa iliyofungwa.
Ndio.
Nimekuja.
Ya. Amen.
Nisikilize sasa. Kazi ya kufungua sio ya Yesu.
Ndio.
Kazi ya kufungua ni ya kwangu niliyetumwa.
Yes. Amina.
Ndio maana Yesu hakwenda mwenyewe. Alituma watu.
Ndio.
Nimetumwa na nimekuja.
Yeah.
Nimetumwa na nimekuja.
Amina.
Maelekezo yanasema utakapoingia, utamuona mwanapunda amefanya nini?
ndio, Amefungwa. Amen.
Ay, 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 ay,
ay, ay, ay, ay, ay. Ya.
Mnanielewa vizuri?
Amen.
Shetani akitaka kukumaliza hakufungi akakuficha, anakuweka hadharani kwenye mlango ili anayeingia ajue huyo mlokole kafungwa, anayetoka aone mlokole kafungwa.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Ndio. Amen. Kabisa.
Ndio maana tatizo lako ulionalo nzengo nzima inalijua. Maana yake kakufunga kwenye mlango na hauna namna ya kutoka.
Ndio.
Kuna mtu mmoja akatumwa na amekuja, nimekuona ulipofungwa,
Kabisa. Yeah. Amina. Ay, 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 ay.
nimekuona ulipo.
Fungwa.
Baada ya kuwa umempata mfunguaji aliyekuona ulipofungwa akakuhurumia, kuna watu watainuka, kuna marafiki watainuka, kuna ndugu zako watainuka.
Ndio. Kabisa. Amen. Amina.
Umeenda kanisa gani hilo?
Amen.
Kanisa linatumia mafuta na maji.
Yeah, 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 yeah.
Wewe achana nao, waambie huyo ndio mfunguaji wangu.
Ndio. Ndio. Amen.
Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Shetani anaweza kutengenezea mazingira akakuweka kifungo chako akakiweka kwenye lango ili kila anayepita aone, anayetoka aone, ili uendelee kuumia zaidi.
Ndio. Kabisa. Amen. Amina.
Ukishawekwa kwenye lango, unaweza ukawa kanisani leo unasali, wenzako wanaingia wanapona, wewe uko pale pale kwa sababu umefungwa kwenye lango.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakitoka wanakuacha pale pale.
Pale.
Sema inatosha. Sema inatosha.
Imetosha.
Sema inatosha.
Inatosha. Inatosha. Amen.
Sema aliyenitengenezea mazingira.
Aliyenitengenezea mazingira.
Sijakusikia. Sema aliyenitengenezea mazingira
Aliyetengenezea mazingira ya kifungo ili nikae kwenye lango.
ya kifungo ili nikae kwenye lango. Sema leo natoka.
Leo natoka.
Sema leo natoka.
Leo natoka.
Sema leo natoka.
Leo natoka.
Huyo anatoka. Huyo anatoka. Hamjanielewa?
Amen.
Hamjanielewa?
Amen.
Upako huu uko kazini.
Amina.
Na wewe unayeshangaa nakwambia upako uko kazini.
Amen.
Leo Bwana ameniambia kuna mtu amefungwa kwenye lango, lazima atoke.
Amen. Amen. Yes.
Na macho yangu yamemuona huyo mtu.
Yes.
Nataka tupandishe imani yako na kuhakikishia kama kuhani wa Bwana hautakaa kwenye lango.
Ndio. Ndio.
Hautakaa kwenye lango.
Amen.
Kupitia ibada hii ya ukombozi wa mwanamke, kupitia ibada hii ya siku ya wanawake duniani, kwa sababu sisi wote ni lango la mwanamke, tumetokana na mwanamke.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Acha Mungu ayakumbuke maisha yako.
Yeah, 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 yeah.
Acha Mungu aikumbuke ndoa yako.
Yeah, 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 yeah.
Mwanamke funguliwa.
Amen.
Mwanamke funguliwa.
Amen.
Mwanamke funguliwa.
Amen.
Sio kama unanielewa vizuri. Soma mstari wa 32.
Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia.
Wakaenda wakafanya nini?
Wakaona kama alivyowaambia.
Nisikilize vizuri. Nazungumza na kanisa. Rudia mstari vizuri, mtu wa Mungu.
Mstari wa 32 nasema, na wale waliotumwa
Ndio. Wale waliotumwa, wale wangapi? Wangapi?
Wawili.
Maana yake mimi na wewe, sawa sawa.
Amen.
Ikaweje?
wakaenda wakaona,
Wakaenda wakafanya nini?
wakaona kama alivyowaambia.
Kama Bwana alivyo. Yaani Bwana ameshasema nenda mlima wa moto. Kuna mtu ametumwa kumfungua huyo punda.
Amina.
Biblia inasema aliyetumwa alipoingia mlima wa moto.
Amen.
Biblia inasema wakaona kama Bwana alivyowaambia. Bwana alinituma akaniambia tarehe 8 siku ya wanawake duniani, Ukiwa kwa madhabahu ya mlima wa moto, nenda utaona mwanapunda amefungwa.
Amen.
Na nimeshamuona huyo mwanapunda aliye
fungwa. Ay, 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 ay. Amen.
Watu hata hawajielewi. Ukiwa hapa leo unahangaika. Haleluya.
Amen.
Ukiwa leo kanisani hapa, wewe ni mwanamke au mwanaume unahangaika na umbea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake hujajua kuwa umefungwa.
Amen.
Mtu aliyefungwa kazi yake ni kukodoa nani anakuja kunifungua.
Amen.
Ndio maana ukishagundua kwamba mimi nimetumwa leo kukufungua, Mimi nimetumwa kwa ajili ya maisha yako, huwezi ukanisema vibaya.
Amen.
Unanisema vibaya na kunikalia umbea, maana sijatumwa kwa ajili yako.
Amen.
Ila waliotumwa kwa ajili yangu kazi yao wanakodoa macho, wa kunifungua ananifungua saa ngapi?
Amina.
Nimeona kama Bwana alivyoniambia.
Amen.
Nimeona kama Bwana alivyoniambia.
Amen.
Nimeona kama Bwana alivyoniambia. Nimeona kama Bwana alivyoniambia.
Ay, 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 ay. Hey, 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 hey. Hey.
Kwa fimbo hii ya miujiza.
Ndio.
Kwa fimbo hii ya miujiza.
Ndio.
Kwa fimbo hii ya miujiza.
Yeah.
Nakata kamba zote walizokufungia. Nakata kamba zote walizokufungia.
Hiyo kamba ikatike.
Nimeiona afya yako.
Ndio.
Namna ambavyo adui alivyokudhalilisha. Angalia watu walivyokucheka kwa ajili ya hiyo afya yako. Angalia watu walivyokucheka kwa ajili ya afya yako.
Kabisa.
Unajitahidi kusali lakini huoni matokeo.
Kabisa.
Acha tuitumie siku ya leo ya tarehe 8.
Kabisa.
Acha tuitumie siku ya leo ya mwanamke.
Leo Bwana.
Bwana akufungua.
Nafunguliwa. Funguliwa leo. Ndio. Ndio. Ndio.
Wengine Bwana alishindwa kuwaponya.
Ndio Bwana.
Wengine Bwana alishindwa kuwaponya kwa sababu ya dhambi mlizofanya.
Ndio Bwana. Tayari.
Acha nikaombe rehema kwa ajili yako. Acha nikaombe rehema kwa ajili yako.
Funguliwa.
Bwana akusamehe.
Bwana, Bwana, tazama, tazama, tazama.
Nisikilize vizuri. Kama kuna kamba ilishindwa kufunguka
Ndio,
kwa sababu ya dhambi tulizofanya,
ndio,
kama Musa alivyoingia kuomba rehema kwa ajili ya watu wake, acha nimsihi Bwana wa majeshi akusamehe na ufunguliwe leo kwa jina la Yesu.
ndio, ndio, ndio,
Akusamehe na akumbuke maisha yako kwa jina la Yesu.
ndio,
Umekaa kwenye lango muda mrefu, kila mtu akipita analiona tatizo lako, anayetoka analiona tatizo lako, anaingia anafunguliwa, wewe uko pale pale.
ndio, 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 ndio.
Acha nikate rufaa leo kwa ajili yako.
Ay, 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 rufaa ikate leo. Ndio,
Naita moto wa kukata hiyo kamba.
ndio, shuka.
Sema moto! Sema moto! Hizo kamba zikatika kwa jina la Yesu aliye hai.
Ikatike,
Kamba iliyoshikilia mwanamke ikatika kwa jina la Yesu.
ikatike, zikatike,
Hiyo kamba ikatika kwa jina la Yesu.
zikatike,
Hiyo kamba ikatika kwa jina la Yesu.
katike,
Hiyo kamba ikatika kwa jina la Yesu.
katike,
Hiyo kamba ikatika kwa jina la Yesu. Katika.
ikatike.
Nataka tusogee mstari wa 32. Biblia inasema Wakaona kama alivyowatuma. Lazima leo uone sawasawa. Lazima leo uone mahali ulipofungwa.
Amen. Amen.
Ndio utatoka kwenye hicho kifungo.
Amen.
Mpendwa unayenisikiliza na unayenitazama, bila kuona mahali ulipofungwa,
Ndio.
ngeukia mwenzako, mwambie hivi, lazima uone mahali ulipofungwa.
Lazima uone mahali ulipofungwa. Amen.
Mungu ameyaponya maisha yako.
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 Amen.
Pigieni Yesu makofi ya shangwe.
Amina, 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 amina.
Mungu ameyaponya maisha yako.
Amen.
Mungu ameyaponya maisha yako.
Amen.
Ili ufunguliwe, lazima uone mahali ulipofungwa.
Amen.
Biblia inasema wakaona sawasawa na jinsi walivyoagizwa.
Amen.
Mimi nimeshaona, je, wewe unaona?
Amen.
Nisikize vizuri, nataka kumaliza. Mstari wa 32.
Mstari wa 32 nasema, na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia.
Ndio. Wale waliotumwa wakaenda wakaona.
Inaendelea kusema mstari wa 33, na walipokuwa wakimfungua mwanapunda,
Ndio. Walipokuwa wakimfungua mwanapunda.
wenyewe waliambiwa, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye.
Ndio. Bwana ana haja naye, sio Meshaki, sio nabii.
Amen. Amen.
Bwana amenituma leo nikufungue. Baada ya kuwa nimekufungua, Biblia inasema ya kwamba watakapowauliza watu, semeni Bwana ana haja naye. Ninakufungua leo hapa kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amen.
Ninakufungua hicho kifungo, sio nikufungue kifungo ukaanza kuswampa hapo. Utulie nyumbani mwa Bwana.
Amen. Amen.
Biblia inasema mtakapowafungua watu wakiwauliza, semeni Bwana ana haja naye.
Amen. Ndio. Amen.
Nataka nikwambie leo, baada ya kumefunguliwa, Bwana ana haja na wewe.
Ndio. Amen.
Hiyo haja anataka utulie nyumbani mwake, uhudhurie ibada kwa uaminifu, utoe fungu la kumi kwa uaminifu, ufanye mapenzi ya Bwana kwa uaminifu.
Amen. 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 Amen.
Hilo ndio lengo la Bwana kufungua leo siku ya wanawake duniani.
Amen.
Tunakufungua leo ukawe faida kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Ndio.
Nenda kaongeze bidii ya kumtumikia Mungu.
Ndio.
Nenda kaongeze bidii ya kumtumikia Mungu.
Ndio.
Lazima uelewe kwa nini unafunguliwa.
Amina.
Kwa nini Mungu ametuma kunifungua, kukufungua? Kwa sababu anasema na haja na wewe.
Amen.
Umetumikia huo ufalme wa giza vya kutosha.
Ndio.
Umehangaika vya kutosha.
Yes.
Leo amenituma, ameniambia ana haja na wewe.
Amen. Amen.
Twende mstari unaofuata.
Mstari wa 35 unasema, wakampeleka kwa Yesu,
Ndio. Wakampeleka kwa Yesu.
wakatandika nguo za juu,
Wakatandika nguo za nini?
Za juu ya mwanapunda.
Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Wewe pepo, kaa kimya. Kaa kimya. Haya, sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri.
Amen.
Sikiliza vizuri sasa. Wakampeleka kwa nani?
Wakampeleka kwa Yesu. Wakatandika nguo za juu ya mwanapunda.
Wakatandika nguo juu ya nini? Ya Endelea.
mwanapunda. Wakampandisha Yesu.
Wakampandisha Yesu.
Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani.
Walitandaza nguo zao njiani. Mtu aliyekuwa amefungwa baada ya kufunguliwa anaonekana wa thamani.
Amen.
Baada ya kuwa tumekufungua leo utaonekana wa thamani kwenye jengo.
Ya.
Kumbe wewe ni wa kumbeba Yesu.
Ndio.
Watu walikudharau.
Ndio.
Kumbe wewe ni mhubiri mkubwa.
Yes.
Ni kama yule mwanamke aliyekuwa kahaba.
Ndio.
Watu walimuita kahaba, kumbe ndani alikuwa ni mwinjilisti wa kimataifa.
Ya.
Yesu alipomfungua, Yesu alipomfungua, kumbe ndani ana huduma ya uinjilisti wa kimataifa.
Eh. Ndio. Ndio.
Nazungumza na wewe mwanamke.
Amen.
Waliokukatia tamaa, wamekuita kahaba mtaani, wamekuita unajiuza.
Ndio. Ndio.
Madam umeisikia sauti hii leo, kama huyo punda aliyekuwa anaonekana ni takataka, lakini baada ya kufunguliwa akaenda akambeba Yesu.
Ndio. Ndio.
Nataka huo upako usafiri uje kwako kwa jina la Yesu.
Ay, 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 ay.
Weka hii kichwani kwako unapokwenda kumaliza.
Amen.
Punda huyu alikuwa amefungwa, lakini hakujua hata ni nani aliyemfunga.
Amen.
Nataka unielewe vizuri sana. Kuna watu mko hapa leo mnateseka na vifungo, hamjui hata aliyewafunga ni nani.
Ndio. Amen.
Nataka nikuonyeshe siri iliyojificha. Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Wakati mwingine hata yule mwenye punda hakujua ni kwa nini wamemfunga. Iko hivi, kila kifungo au kifungo chochote alichonacho mtu, kuna muhusika anayehusika juu ya hicho kifungo.
Ndio. Amen.
Halo?
Yes.
Hicho kifungo kinachokutesa, kuna muhusika anahusika na hicho nini?
Kifungo.
Fuatilia maneno haya, yatakusaidia.
Amen.
Ni saa ya kuwageuza waliohusika na hicho kifungo.
Ndio.
Ni saa ya kuwageuza waliohusika na kifungo.
Yeah.
Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Nimegundua siku ya leo,
Nimegundua siku ya leo,
siku ya wanawake duniani, kupitia tamko la mtu wa Mungu, ya kwamba kila kifungo
siku ya wanawake duniani, kupitia tamko la mtu wa Mungu, ya kwamba kila kifungo kinachonitesa,
kinachonitesa, kuna mtu anahusika na hicho kifungo.
Na mtu anahusika na hicho kifungo.
Napokea upako, wa kumshughulikia anayehusika na hicho kifungo.
Napokea upako wa kumshughulikia Anayehusika na hicho kifungo.
Aniachie sasa hivi.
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 Kifungo cha ndoa, kifungo cha afya, kifungo cha uchumi, Achia.
Kifungo cha ndoa, kifungo cha afya, kifungo cha uchumi.
Zakaria sura ya 9 mstari wa 9. Unisikize vizuri sasa. Kifungo chochote alichonacho mtu, kuna mtu anahusika na hicho kifungo.
Furahi sana, e binti Sayuni.
Ndio.
Piga kelele, e binti Yerusalemu.
Piga kelele, E binti Yerusalemu.
Tazama, mfalme wako anakuja kwako.
Tazama, Mfalme wako anakuja kwako.
Ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda.
Ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, Amepanda nini?
Punda.
Amepanda nini?
Punda.
Nabii Mika alitabiri miaka 300 iliyopita kwa habari ya punda kufungwa kuja kufunguliwa.
Amen. Ndio.
Kwa aliyetabiri akafa, waliosikia unabii wakafa.
Ndio. Amen.
Lakini neno la kinabii liko pale
pale. Amina. Amen. Amen.
Sikiliza vizuri. Aliyetabiri nabii Mika miaka 300 iliyopita, aliyotoa huo unabii yeye mwenyewe akafanya nini?
Amen.
Na waliosikia unabii na wenyewe akafanya nini?
Wakafa.
Lakini unabii uko pale pale ukaja ukatimia miaka 300 iliyopita.
Amen.
Nataka nikwambie, ninapotoa neno la kinabii kwa ajili ya familia yako, yawezekana usione matokeo leo, lakini neno linazungumza.
Ndio. Ya. Hey, hey. Ndio.
Ndio maana kuna watu walikuloga walishakufa.
Ndio.
Lakini ile tamko linafanya kazi.
Amen. Kabisa kabisa.
Angalia kupitia unabii wa Mika. Unaenda kumwingia mtu mmoja ambaye anafuga wale punda, anaenda anamfunga punda.
Amen.
Ukimuuliza hata kwa nini ulimfunga, hata jibu hana.
Amen.
Hata kwambia nilijisikia tu kumfunga. Kumbe kuna neno la nabii linafuatilia ili unabii uweze kutimia.
Ay, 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 ay. Amen, amen.
Ili apatikane punda ambaye atambeba nani? Yesu.
Yesu. Amen.
Acha tukufungue leo.
Ndio.
Ukawe utukufu kwa ajili ya familia yako.
Amen.
Ukawe faida kwa ajili ya ndoa yako.
Amen.
Ukawe faida kwa ajili ya ukoo wako.
Amen.
Ndio maana kuna matamko yanatutesa leo.
Ndio.
Yalitamkwa miaka 100 iliyopita.
Kabisa.
Leo watu wanateseka na umaskini. Kuna babu yako alitamka miaka 120 iliyopita.
Amina.
Nataka nitangaze, yeyote aliyetoa tamko baya kwenye maisha yako, nimetumwa kama nabii wa Bwana.
Ndio.
Nimetumwa kama nabii wa Bwana.
Hey, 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 hey. Ndio.
Nategua hicho kifungo cha matamko.
Amen.
Nategua hicho kifungo cha matamko.
Kiteguke.
Nategua hicho kifungo cha matamko. Na kama kuna matamko mema yalitamkwa na wazazi wako, shetani akayapindisha, acha niruhusu yatimie sasa.
Ndio. Ndio.
Kama kuna matamko nilitamka mimi na adui akayapindisha, na ni matamko mema, acha yatimie kwako sasa.
Yatimie. Ndio. Ndio. Yeah. Ay, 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 ay. Yatimie, yatimie. Hey, hey.
Nakutabiria leo, mchoro wako uliopindishwa na unyosha kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Mchoro ulioharibiwa na unyosha kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mchoro wa uchumi ulioharibiwa na unyosha kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mungu akutendee.
Amen.
Nimeyatamka haya kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yeah. Eh.
Imekuwa.
Ay, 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 ay. Luka, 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 Luka. Ya, ya.
Ninatangaza kama kuhani wa Bwana uzao wa mwanamke kupitia siku hii ya mwanamke duniani, ninatamka uzao wa mwanamke umefunguliwa.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Ya, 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 ya. Oh, ya, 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 ya. M, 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 M. Eh. Amen.
Mungu awatendee.
Amen.
Mungu awatendee.
Amen.
Mungu awatendee.
Amen.
Wote tushiriki. Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele.
Amen.
Nisikie sasa makofi na ndelemo kwa kufunguliwa kwako.
Ay, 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 ay.
Sijaona, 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 sijaona.
La, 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 la. Ay, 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 ay.
Ruka, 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 ruka.
Ay, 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 ay.
Ruka, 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 ruka.
Ay, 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 ay.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Watoto wenu, kuwa wanafunzi wenu, kuwa watoto wenu. Mkisema neno tu watapata uzima, mkisema neno tu watafunguliwa.
Tumsifu,